Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa Waislamu. Je, Waislamu wanafaa kudate? Na je, kama wanafaa kudate wanadate kivipi? Je, kama wafai kudate, je, wanapata bibi kivipi? Hii swali ya dating walamaa wamepitiana kwa maoni tofauti tofauti. Hii mambo ya dating mashekhe wamepitana kwa maoni tofauti tofauti, kwa kulingana na masomo yao na kulingana na kufahamu. Hii mambo ya dating Waislamu wamepitana kwa njia tofauti tofauti. Kama mimi vile nafahamu dating na vile mwingine nafahamu dating ni vitu tofauti. Kwa sababu gani? Ni kitu ambayo haiko kwa dini ya Islamu. Ni kitu ambayo haiko kwa dini ya Islamu. Ni kitu ambayo watu waigiza kwa dini ya Islamu. So lazima ikuwe na maoni tofauti tofauti, lazima ikuwe na tafakari nyingi, lazima ikuwe na tofauti nyingi, lazima ikuwe watu wamekosana nyingi, lazima ikuwe watu alewani nyingi kwa hiyo maneno ya dating. Je, nimewauliza vizuri sana. Muislamu anafaa kudate? Na je, kama anafaa kudate, anafaa kudate kivipi? Dating gani imekubaliwa Kiislamu? Ya, dating gani imekubaliwa Kiislamu? Na kisheria gani? Na dalili gani? Unajua Uislamu ukiongea kitu lazima utoe dalili, lazima utoe sheria. Si ndio? Lazima utoe hadithi na sukuma hiyo dating iko vipi. Lazima utoe haya ya Quran ambayo anasema hiyo dating iko vipi. Dating iko vipi? Lazima uquote maoni ya scholars wanasema aje kwa hiyo dating. Hiyo ndio dini ya Kiislamu naongea kwa ukitaka kuongea kitu yote kuhusu Uislamu. So mambo ya dating sasa, kulingana na mfahamu yangu na kulingana na masomo yangu mbili tatu ya Kiislamu. Dating ya Kiislamu kama unataka ikuwe halal, lazima iende na sheria ya Kiislamu. One, lazima wazazi wajue. Hiyo ni rules number one. Lazima wazazi wajue una date mtu fulani au mtu fulani na date binti yangu au mtu fulani na date kijana yangu. Wazazi lazima wajue, hiyo ni rule number one. You like it, you don't like it. Hakuna kuficha na hakuna kuboycott wala hakuna kujipanga vitu zingine. Hiyo ni number one. Rule number one. Wazazi lazima wajue hiyo dating. Kama unataka ikuwe halal. Rule number one. Rule number two, lazima dating ikuwe Kiislamu. Kiislamu kivipi? Wakati unaongea na huyu mtu hapa, lazima ikuwe na maridhi yako, yani maradhi yako. Yaani lazima utembee na mtu. Kama wewe ni mwanaume, lazima utembee na ndugu yako mwingine mkubwa ambao anakuchunga ndio usifanye mistake. Kama wewe ni dada, unatembea na dada yako mkubwa, ile pia atakuchunga usifanye mistake nyingine kwa hiyo kitu. Yes, kama pale utaongea, yeye anakuwa hapo present. Na pale utaongea lazima ikuwe mahali ya public. Dating ni Kiislamu kisheria. Lazima ukuwe unaongea public. Kama ni kukutana, utakutana pale public hoteli ambayo huwezi fanya zinaa, ambao huwezi fanya kahaba. Hiyo ni sharti namba 3. Sharti namba 4, kwa hii dating lazima iwekwe muda. Hakuna dating ya Kiislamu itaenda 2 years. Hakuna dating ya Kiislamu nafaa iende 6 months. Lazima ikuwe na muda kwa hii dating. Na hii kwa dating ya Kiislamu lazima uongee vitu ya kidini. Si hapo utaenda kuongea ngono. Hapo hakuna mambo ya kuongea sex. Hapo hakuna mambo ya kuongea nini. Na hapo hakuna mambo ya kushikana. Hapa hakuna mambo ya kuagiana. Dating na Kiislamu. Ni kama umeshapewa sharti. Kwa sababu pale unafaa ushike mtu ni pale ambao ulienda kuposa, hiyo posa yako ikienda through. Posa imeenda through. Kwa sababu dating, mimi naona dating inafaa ikuwe after posa. Posa ikienda through. Kwa sababu posa si vitu exam, nini bei kali Kiislamu. Ukienda kuposa ni kitu kingine, ni posa ni kwenda kuuliza wazazi kama wanaweza kubali mtoto wako uoe. Hapo ndo nafaa dating sana ichukue place according to me. Kwa sababu ukienda kuposa uendi na vitu nyingi. Unaenda na kama kanzu, kikoi, dera, nguo, tende. Yaani unaenda na vitu ambayo cost yao haiwezi cost hata 10,000. Inakuwa 10, nikienda sana ni 10,000. Unanipata? So wazazi wakubalie sasa. Sasa wakikubali na posa yako, so hapo kuna ruhusa huyu mtu kudate na yeye, kuna ruhusa kuongea na yeye kwa sababu wazazi wamesharidhika na wewe. So hapo unaweza ongea kila kitu unataka. Ukiona kibambi, uko na ruhusa kumwacha. So dating ya Kiislamu lazima ikuwe after posa. Dating ya Kiislamu unafaa ikuwe after kuposa ndio ikuwe dating ya Kiislamu. After booking, umesha book msichana. Unajua ukisha book msichana hakuna mtu mwingine anaweza kuja.
Na hakuna mtu mwingine anaweza ongea nayo, haifai Kiislamu. Ukishamposa hakuna mtu mwingine anafaa akuje kwa hiyo kitu. Hiyo ni sharti ingine, lazima ikuwe hapo. Dating ya Kiislamu iko kivipi? Ni vile imeeleza hizo, umesikia vile imeeleza hizo. Usifanye haramu kwa dating ya Kiislamu. Unanipata? Mahramu yako lazima ikuwe pale unaenda kukutana na mtu wako. Lazima ikuwe mahramu iko hapo, na pia mahramu akuwa ni mtu mkubwa, ako na akili yake. Akaweza ona vitu mbaya akatai, au akuja aripoti kwa wazazi, ABCD ABCD tendeka kwa hii pale tulienda. Unanipata? Usifanye dating kizungu kizungu, usifanye dating kikufiri kafiri kafiri, usifanye dating kikufar kufar, usifanye dating kwa akili akili yako. Lazima uende na sharti za Kiislamu ili ujipuze na zina, ili ujipuze na ukahaba. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pale kuna watu wawili, mwanamke na mwanaume, mtu watatu ni shetani. Na kazi ya shetani hapo katikati yenu ni nini? Kuleta zina. Atakwambia angalia mguu yake, angalia macho yake, angalia lips zake, angalia nyashi zake, angalia kifua zake, angalia mkono yake, hebu mshike kidogo, hebu muhug kidogo, hebu mkisi kidogo, hebu mbebe kidogo, hebu mtekenyare kidogo. Vitu kama hizo shetani atakuletea hapo. Dating Kiislamu ijalau ujue huyu mtu in and out. Hiyo ni after kuposa. Ukitaka kujua mtu in and out, fanya posa, book. Wewe unaenda kuchunguzana. Kazi ya kuchunguza ni kazi ya wazazi. Kama wewe saridhika na huyu mtu, ulimuona kara yake, umeona akili yake, umeona vile anakaa. Kitu ya kwanza lazima upelekee wazazi. Wazazi hamuone. Wazazi wakiridhika na yeye, ukisha posa. So hapo ndo unafaa uvane na dating. Kwa sababu ukisha posa, vitu unapeleka kwa posa ni vitu kidogo sana. Si vitu nyingi. So watu awache akili ya wazungu. Umeisha Amerika paka unatuletea akili ya wazungu kwa dini. Umesafiri paka unatuletea akili ya kusafiri kwa dini. Marafiki unatuletea akili ya marafiki kwa dini. Masomo yako ya shule unatuletea kwa dini. Dini ya Islamu bwana iko na masharti yake. Dini ya Islamu iko na mielekeo yake. Dini ya Islamu iko na vitu imesimamia. Si vitu kama hizo zako unatuletea ambao itasaidia watu. Lazima ufuate sharti ya Kiislamu. Simple like that. So wale ambao unataka kudate wewe ni Muislamu, fuateni sharti. Na wacheni ujinga, na wacheni upuzi, na wacheni ukimbafu, na wacheni usharati, na wacheni ukahaba. Fuateni sharti ya Kiislamu.